Tukianza taarifa zetu, kampuni ya Worldcoin imesema kuwa ipo tayari kufanya mazungumzo na serikali ya Kenya kuhusu masuala ya usalama wa data inayochukua kutoka kwa wateja wake. Taarifa ya Bitcoin inafanyika saa chache tu baada ya Waziri Kindiki kupiga marufuku ya muda kazi ya kampuni hiyo, huku maswali chungu nzima yakizidi kuibuka kama anavyoripoti sasa mwanahabari mwenza Brian Obuya.
Kufuatia foleni ndefu za Wakenya waliojitokeza kujiandikisha kwenye mradi huo wa Worldcoin, maswali mengi yalijitokeza huku serikali ikionekana kutapatapa kuhusu uhalali wa shughuli nzima. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki akilazimika kupiga marufuku ya muda shughuli hiyo. Kindiki akisema taasisi za usalama, fedha na usalama wa data zitakamilisha uchunguzi kuelewa vitendo vinavyoendeshwa na kampuni ya Worldcoin pamoja na kujua usalama wa data inayochukuliwa na kampuni hiyo na jinsi wanavyonuia kuitumia. Sasa kampuni hiyo imejitosa kwenye mjadala huu ikisema kuwa inaelewa kuwa nchi ya Kenya imepiga marufuku kwa muda usajili wa watu kwenye mtandao wao na kwamba itatumia muda huu wa marufuku kuelimisha na kutoa taarifa kwa serikali ya Kenya kuhusu shughuli zao hapa nchini. Inasema kuwa kwa wateja wao humu nchini ni wakati mgumu, ila kampuni hiyo ina imani kurejelea shughuli za usajili karibuni. Mtandao huo wa fedha za kidijitali unaendelea kwa kusema unafuata na utazidi kufuata sheria zote za data zilizowekwa na serikali ya Kenya sambamba na katiba ya Kenya na kuhakikisha kuwa wanafanya kazi kwa uwazi. Wasimamizi wa Worldcoin wanasema wapo tayari kufanya mazungumzo na kwa pamoja kuhakikisha kuwa nchi ya Kenya inajikuza kwenye ulingo wa uchumi dijitali. Kufuatia utofauti kati ya mawaziri wa serikali kuhusu kazi hiyo ya kuchukua picha za mboni, bunge la taifa likawa halikaliki tena, huku wabunge wakionekana kukubaliana kuwa hapakuwa na uwazi kuhusu utendakazi wa Worldcoin.
Artificial intelligence is a complex issue. Artificial intelligence is a matter that we have not even canvassed as far as the terms of our data protection laws are concerned, Honorable Speaker. We must be told by the CS, the two of them, why did they allow that? How much data has a private company, as I speak, harvested?
Taarifa ya Kindiki ikionekana kukinzana na ile ya waziri Eliud Owalo aliyeiambia NTV kuwa kufikia sasa Worldcoin haijakiuka sheria zozote zinazojulikana. Kauli ya Owalo ikioana na alichokisema Wangechi Mwangi ambaye ni mwakilishi wa kampuni hiyo hapa Kenya, anayesema wamepata vibali vyote vinavyohitajika kuendesha shughuli hiyo.
As far as the Data Act, the 2019 is concerned, they were acting within the law.
We have engaged with the data commissioner and are licensed to operate in Kenya with data controller certificates.
Kulingana na kauli ya msimamizi huyo na Owalo pamoja na mwongozo wa utaratibu nchini, kuna taswira kamili kuwa serikali ilijua kuhusu Worldcoin, ikaruhusu kampuni hiyo kufanya kazi nchini na sasa imegeuka msimamo wake wa awali. Kwani ni nani aliyewaruhusu Worldcoin kutumia ukumbi wa KICC, ukumbi wa serikali? Ukumbi huo hulipiwa ada na ni wazi kuwa serikali ilipokea pesa fulani ili kuwaruhusu kuutumia. Si hata vyuma hivi vya kupigisha foleni ni vya usimamizi wa KICC? Je, ni nini kilichosababisha mzunguko huu wa serikali?
This matter came to light because it was in the middle of our city at KICC. More shocking, Honorable Speaker, is to ask, how does a foreigner not just come to collect data from the middle of our CBD, but from a government premise?
What I think happened in this situation is sort of giving more importance to the need for advancement of digital products vis-a-vis the right to protect people, and that needs to be corrected to where we put people first, then products later.
Sarakasi za utendakazi wa kampuni ya Worldcoin zitaendelea karibuni. Brian Obuya, NTV.
Na mtazamaji, muda mfupi uliopita Wizara ya Usalama wa Ndani